Fresh.
Pia on the other side, tupo na producer bora wa Singeli naweza nikasema mwaka 2021. Ila huyu bwana huyu kwenye kipengele cha producer bora wa Singeli aliingia peke yake. Yani kipengele hiko alikuwa mwenyewe. Kwa hiyo alipita bila kupingwa. That's the fact. Kwa hivyo hii situation ilivyokaa and all that anaielezea hapa.
Mimi kwangu mimi niliona kama ni kitu kikubwa sana mpaka naomba kushiriki katika hizo tuzo, lakini maproducer wengi wetu wa Singeli ni wa Uswahilini, unajua. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea wasichukulie kwa ukubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi nikachukulia ni kitu kikubwa. Huenda walisikia na wakapuuzia kimpango wao. Kwa hiyo na mimi pia kwa upande wangu wa kazi pia kwa mwaka jana mimi nimefanya hit song nyingi. Sio mwaka jana, hata mwaka huu pia. Nimefanya nyimbo nyingi, nimefanya Ex wangu ya Hamisa Mobetto, nimefanya Adole Migo, Ibra na Kinata, na mwaka huu pia nimefanya Kafuba ya Bwax, kama ulisikia Diamond pia anataka kufanya remix kupitia hiyo ngoma pia. Kwa hiyo nimefanya nyimbo nyingi sana. Kwangu mimi mziki nachukulia ni fursa kubwa sana kwa upande wangu. Kwa hiyo siwezi kudharau kitu ambacho kinatokea muda wote mbele yangu. Yeah.
Hongera sana, nipe tano.
Asante sana. Mimi kwanza nafanya muziki yote, na katika album ya Harmonize nimefanya nyimbo mbili, moja ya Bongo Flava ambayo ni Dunia na Kamaliza ya Harmonize na Shomwamba. Lakini mimi nimejitathmini na nikaona kabisa kwenye Singeli ndo nimefanya vitu vingi vikubwa na nimesaidia sana kwa upande mkubwa kwenye upande wa Singeli. Kwa hiyo nimechukua tu kwenye producer tu wa Singeli, sikutaka kuhangaika na pengine.
Sasa unawaahidi nini Watanzania baada ya kushinda na kuzichukua tuzo? Unawaahidi nini
Kwanza nawashukuru sana na ninachoahidi wa Tanzania kwamba kazi zitakuwa nyingi, project zitakuwa nyingi, kwa sababu tuzo ile inaenda kufungua milango mingi tofauti tofauti. Kwa hiyo wategemee vitu vingi, ni vizuri, na nitafanya project nyingi ambazo hawatotarajia kama ningeweza kuzifanya kwa mwaka huu. Ya.
kwenye namna ya kusaidia muziki wa Kisingeli na ukaachana muziki ya Bongo Flava na mingine? Haujaona kuna hiyo haja ya kutafuta ufalme wa maproducer Singeli?
Haja ipo. Haja ipo. Na nadhani ni mipango ambayo tushaipanga tayari kuifanya, kujaribu kuboresha muziki wa Singeli na kuzidi kupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo haja ipo na nimejipanga pa kutosha na kazi zitakuja bora zaidi na zaidi.
Refresh.